Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtendo tumekutana kwa taarifa zote kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada VANESSA MDEE. VANESSA MDEE bana, kuna video moja hapa ameweza kuposti na imepostiwa kwenye peji za udaku zikionyesha dada huyu akiwa anaelezea kwamba akapata iPhone 15 na ameletewa na mpenzi wake. By the way, like, ni kama vile dada yetu VANESSA MDEE anarusha kichambo kwa Watanzania ambao wao asivyo wanamiliki hizi iPhone 15. Tuweza kumuona Nandy, lakini pia tukamwona pia Yamtz msanii wa Nandy akiwa amepewa zawadi na shemeji yake ambaye ni Billnass. Sasa Vanessa yeye anaelezea kwamba zile simu kwa kule Marekani, just imagine Marekani ni simu ambazo zinapatikana kwa shida sana, yani wao wako kule, lakini ukiangalia kwa bongo bongo ni kama vile simu ni nyingi zinapatikana tu, ni hela yako. Sasa unajiuliza kina VANESSA MDEE na watu wengine pia wanajiuliza ni kama vile zile simu huku Tanzania ambazo zinakuja ni za michongo. Hii taarifa iliwahi kutolewa pia na Mange Kimambi kwa mwaka 2022 zilipotoka iPhone 14, na wakasema kwamba mbona nyewe Tanzania hizi simu zinakuwa ni nyingi sana kule kwenu, zinatoka wapi? Na Mange Kimambi akaelezea kwamba jamani, zile simu ambazo mnauziwa kule Tanzania sio simu OG, ni fake. Na kitu ndo hicho hicho ambacho pia Vanessa huenda ameamua kuja kuelezea. Sasa wabongo huku sasa hivi ukitaka iPhone 15 Pro Max unazipata kwa muda wote. Sasa unajiuliza zinatoka wapi? Au Watanzania ndo wanatengeneza simu fake alafu mwisho wa siku zinakuja kuwalipukia kama zile ambazo ziliweza kulipuka, na Baba Levo akasema kwamba ni kwa sababu wanachukua simu fake dada zetu. Tumsikilize VANESSA MDEE alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa ya kwake VANESSA MDEE. Wasema huyo akaja kama Vanessa kanunua iPhone 15 Pro Max original kabisa, sio hizi za bongo. Kwani ile kapu nyingine ina hata iPhone 15? Anauliza kapu nyingine ambayo ni Jux na mpenzi wake ambayo ni Karen. Wasema kwamba hebu naye atuache, oh husband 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 nini, so tumsaidiaje? Watu tuna stress zetu kibao, hebu aende zake huko. Wasema ana vile umeme unakatika, mimi ananikera sana, atuache kabisa tena, akome, tumemvumilia tumechoka, apumzike na mume wake, atuache na shida zetu, ampuzi yule kila saa husband husband nini, kwani wewe mwanaume ndo wa kwanza kumuona? Hebu atupumzishe kwanza sisi, asituchoshe. Wanasema tatizo lake kila siku tu, mara kila wakati husband husband husband, amekuwa husband, atuache sisi, hatuna shida na huyo husband wake, apambane na hali yake pia. Wanasema kwamba huyu kwani wamefunga ndoa lini mpaka anamuita husband, anamuita husband kila saa, asije yakamkuta ya kwake Vicky Kamata. Mheshimiwa huyu akaja mwisho wa siku mali akaambiwa si za kwako, ni za mke wangu wa ndoa, yuko Nigeria. Wanasema kwamba ila na raha zake sisi hayatuhusu, kama amenunua iPhone ni yeye, aache makasiriko na wewe fanya kama humjui. Asituchoshe bana, kila mtu aweke mambo yake humu, kutatosha kweli humu Instagram. Kwa sababu yeye kila kitu anataka kuposti, asilazimisha na sisi tutaposti. Wanasema kwamba mahusband wamefunga ndoa kwanza au wanatupigia tu kelele, unamuita your husband wakati hata ndoa hamjafunga. Si lazima ndoa, wengine walifunga ndoa na hata mwezi haukuisha wakaachana. As long as he take care of you and give you what you want, so it's okay to call him your husband. Ndoa, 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 after that makes what next? Mnateseka kwa sababu ya ndoa. Watu wanaishi kwenye ndoa lakini hawana furaha na ndoa zao. Wewe naye umepata wapi ujasiri wa kumuita mwanaume ambaye hajakoa mume wangu? VANESSA MDEE tulia. Mnachanganya hadi malaika wa ndoa wanashindwa kuelewa. Wasema anajikuta ni mchepuko sugu. Wasema kwamba du, hehe, hiyo pete alovalishwa gharama yake inapita hata harusi ya kuja pale mlimani na pesa ikabakia ya kununua range, alafu kanunuliwa nyumba ya kifahari. Huyo dada yuko vizuri, ana haki ya kumwita mwanaume huyo ni husband wake. Lakini kwa Marekani na uwezo wako Vanessa na mumewe, mbona ni rahisi sana, haina haja hata ya kujitangaza. Itoshe kwenye kampuni ya simu za nje, simu zinatolewa kwa bei hata ya punguzo ya asilimia 5, halafu unalipia kila mwezi kiasi kidogodogo sana. Labda anakuonyesha sisi huku katutambia, lakini kwa Marekani wala sio jambo la kujionyesha. Kama ya Nifa ndo fake kabisa. Ukweli hizi iPhone Zimenipita kushoto kwa kweli, yani sina hata mzuka nazo kabisa, sijui kwa nini. Ni mapenzi tu. Mimi kwa kweli Samsung ndo simu yangu pendwa na nitabaki kuwa hivyo. Wasikwamba ipo moja tu kutizii mtoto wa Nandy ndo yupo nayo. Sasa kwani uongo, wanatengeneza iPhone zote zinatolewa nje, iwe fake au OG, ila zote zinatoka nje. Mmekosa hata kiwanda cha toothpick. Sema jamani, wakishanunua hizo mpya, hizo za zamani wanapekaga wapi? Mbona wanatulingishia sisi maskini ambao hatuna pesa? Wasema Vanessa anatuchukuliaje? Asiuseme tu nimenunuliwa simu mpya, stori zote za nini jamani? Wanasema kwamba my husband, kwani umeolewa? Hebu tupishe sisi, tunasubiria jirani yako Mange amke. Wanasema kwamba jamani, mengine piga simu popote ulipo. Okay, matangazo haya. Wanasema kwamba my husband, hata mume hauna. Kwa hiyo picha ya Jux na demu wake zinahusiana nini hapo jamani? Mbona mnapenda kumchokoza Jux wa watu? Kijana akatulia, lakini mnakuja kumchokoza tu, hana kosa lolote. Hapo ndo waga nachokeaga kabisa mimi. Mnamchokozaga wa nini jamani? E bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi kazi yangu kubwa ni kukusogezea taarifa wewe mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy popote ulipo kwa updates za kutosha daily. Ciao.